ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Taala wabarakatuh. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiyo mfanyaji, sote twafahamu, na anafanya kila sekunde ndani ya dunia yake, na siku ya Ijumaa ya leo amefanya kuanzia asubuhi mpaka kufika sasa, anafanya kama mnavyoona. Tumekusanyika hapa kwa ufanyaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Tunasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anasema Mwenyezi Mungu, mkishaniona mkanifahamu, litukabiruni, mseme Allahu Akbar. Mkishangaa nyie semeni Allahu Akbar. Na sisi tunashangaa kwa hali tulionayo, lazima tuseme Allahu Akbar. Mkusanyiko wetu wa leo ni maarufu, mmeusikia tangu mwanzo hapa, na sababu ni hiyo, na tayari hata mtoto wetu mdogo msemaji hapa, kulingana na mkusanyiko huu, nia ya mkusanyiko huu, mtoto wetu amewakilisha hapa, mmesikia kijana wetu. Mwenyezi Mungu amzidishie umri na nguvu, aweze kuwa watawala wakubwa kwa nafasi tulizo nazo sisi leo kwa wakati wao na wao hao. Ama mimi nimekuja hapa ni kama kuzidi kusherekea, sio mengine mengi. Muda umeshakwenda mwingi na tunataka kula chakula na watoto, ndivyo ilivyo. Kilichokuwa hapa ni nini? Kilichokuwa hapa ni nini? Kilichokuwa hapa ni maneno makubwa katika dunia. Huko kwenye vitabu vya dini yetu ya Kiislamu kuna maneno yanasema hivi: inna lillahi ubadan futana talaqu dunya limadha khafu alfitana walama alimu an laysa lilhayy fiha watana ittakhadhu salih al-a'mal bimithli hadha aklu at-ta'ami ma'a al-yatim annaha sufunan ila jannati al-karim ila rahmati rabbil alamin. Anasema Mwenyezi Mungu anao watu, Mwenyezi Mungu hapa anao watu wenye busara, the clever one, watu wenye busara sana anao hapa. Hawa watu walio, ana watu wengi hapa Mungu ndani ya dunia, lakini bado anasema ndani ya hawa watu ana watu. Maana sio wote tulio hapa watu kwa Mungu ni watu.
No.
Ndio akawasema mwenyewe kwa kauli yake kwenye kitabu chake cha mwisho, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Imekuja kwa nakira rijalun, mfanye kazi ya kutafuta, lakini anajidai ndani ya maneno yake, mie nilipo ninao watu bwana.
Allahu Akbar.
Hao watu la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, hii dunia haiwachukulii nafasi yoyote kwa kusahau mambo yangu mengi niliyotuma hapo, ikiwemo kujali mayatima. Ndio unaona kwa uongozi, chini ya uongozi wa shekhe wetu wa mkoa hapa, sasa tuna mfululizo wa kukusanyika hapa kula chakula na watoto yatima, ambapo hili ndio jambo limo ndani ya maneno yake matukufu, kuangalia yatima. Sasa ndio nasema wale wakubwa kwamba Mungu ana watu, kwenye watu ana watu humu, manake kwenye watu hana watu humu,
Allah.
ambao watu wenye busara wao walipogundua hawa watu kwamba hakuna kwa aliye hai ndani ya dunia hii kuishi. Wako watu wanaelewa ndani ya dunia hii hakuna kuishi, na kuna watu nani wanaelewa ndani ya dunia hii kuna kuishi, ponda mali kufa kwaja, wapo hapo.
Allahu Akbar.
La ilaha illallah.
Hao hawataki Mungu. Mungu anawataka wale ambao wanaelewa hakuna ambaye ndani ya uhai wa duniani ana uhai wa kuwepo, hakuna. Sasa hawa wao talaku dunia wa khafu fitana, watu hawa walitoa talaka. Hawa watu ambao ni watu wake wametoa talaka, sio kumpa mke, wametoa talaka kuipa dunia, wakabaki wanaangalia mambo ya Mungu ikiwemo kulisha mayatima. Mwenyezi Mungu awabarikini wote.
Amin.
Mliofikiri hivyo na mliokubali kuhudhuria kwenye kitengo kikubwa sana ndani ya Uislamu.
Amin ya Rabbi.
Ndani ya kitengo hichi Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema Katika rukuu moja kwa ufupi sana, tuende haraka na muda. Kijana wetu aliyosema kwanza kisha maliza. Anasema Mwenyezi Mungu kule, anasema araaita alladhi yukadhibu bidini fadhalika alladhi yad'u liyatima wala yahudu ala ta'ami almiskin. Kisha fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahuna walladhina hum yurauna walladhina wayamnauna almauna. Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, anasema hivi, araaita alladhi yukadhibu bidini. Asili ya kusema Mungu hapa alikuwa aseme raaita alladhi yukadhibu bidini bila hii a mnayosikia mwanzo. Ilikuwa alete tense inayohusika tu, raaita alladhi yukadhibu bidini, lakini akatanguliza kitu si katika tense hiyo. Tense yenyewe raaita, hichi kimezidi. Hichi kilichozidi ni nini? Imezidi alifu pale. Araaita alladhi yukadhibu, anaulizwa Mtume araaita, hiyo alifu hiyo.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.